Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, hikma leo ya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh ni hikma muhimu sana kwa kila mtu akumbuke jambo hili kila wakati. Anasema Sheikh Sha'rawi, al-ab yaish biqadri ma yaish la yash'uru bihi ahad wa indama yamut yash'uru bihi al-jami' yash'uru bihi al-jami' biqimati ghiyab dhalika al-batal. Allahumma ihfadh aba'ana warham man ghaba minhum. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema al-ab yaish biqadri ma yaish la yash'uru bihi ahad wa indama yamut yash'uru bihi al-jami' biqimati ghiyab hadha al-batal. Allahumma ihfadh aba'ana warham man ghaba minhum. Anasema Sheikh Sha'rawi maneno haya kuhusu baba. Kila mmoja anaambiwa ambaye mwenye babake yuko hai ya kwamba al-ab yaish, baba anaishi, na wewe hushtuki katika kuishi kwake, lakini baba huyu anakuwa anaishi, al-ab yaish biqadri ma yaish, kwa muda atakaoishi katika ulimwengu huu na mambo yake ya kheri yote ambayo watu waliomzunguka kuanzia mke au wake au kina mama, watoto wake, wajukuu zake, babake na mamake, huyu baba, babu yake, dada zake, kaka zake, wajomba zake. Huyu baba huyu ana watu wengi waliomzunguka, wanaziona fadhila zake na kheri zake nyingi. Baba huyu anapata sifa nzuri wakati yupo duniani, hata majirani wote wanapompenda baba huyu kwa akhlaq zake, tabia zake njema, na ni kudwa, ruwaza njema kwa watu, kwa kupiga mfano baba huyu, na watu wanaishi naye. Lakini sasa hadha al-ab yaish biqadri ma yaish, kwa muda atakaoishi, la yash'uru bihi ahad, watu hawahisi thamani ya mtu huyu ila kiasi tu. Lakini sasa wa indama yamutu, alipokuja akafa, kuondoka kwake duniani bwana huyu baba, yash'uru bihi aljamii', watu wote hao niliowataja hapo ndo wanahisi biqimat ghiyab dhalika albatal, kwa ile thamani ya kuondokewa na huyu mtu shujaa, huyu hero batal. Naam, anapoondoka pale ndio anapohisi pengo lake analiwacha kubwa, limekuacha athari kubwa sana kwa wale waliobakia, kila mmoja, ikiwa mtoto, ikiwa mke, ikiwa mama, ikiwa baba, ikiwa bibi, pale watapohisi yale mema alikuwa akiyafanya na sasa hivi anayakosa. Elimu yake, ucheshi wake, msaada wake, hikma zake, yani ile athari aliyoacha katika ukoo, basi pale kila mmoja anahisi kuondokewa na baba huyu. Allahumma ihfadh abana warham man ghaba minhum, ewe Mola wahifadhi wazee wetu, baba zetu, na warehemu kila aliyekuwa karibu kwetu, hayupo, yuko mbali na sisi. Na maneno haya nafikiri wengi ambao waliondokewa na baba zao wamehisi haya maneno namna gani. Hata katika maneno ya hikma anayosemwa, anasema la shay'un yuji'uni fi al-ghiyab siwa uzzati al-kaun. Anasema hakuna kitu chenye kuniumiza katika kupotea kwa huyu mtu kama Jambo ambalo kama kwamba ulimwengu wote, the whole universe, umejitenga na sisi. Yani yeye kama yule mtu kuwepo kwake ni kama ulimwengu mzima. Hebu tizama ulimwengu mzima, universe nzima na mbingu yake na kila kitu. Hebu tizama kama kwamba umeondokewa, uko peke yako. Na hii ni tabiri nzito sana, kwamba ili kuonesha thamani ya mtu huyu aliyeondoka ghafla. Anasema katika maneno ya hikma pia kwamba huyu aliyeondokewa watoto wake wanasema nini? Kila mmoja katika wao anamwambia babake, nasitu an aqula lak, nimesahau kukuambia kwamba kuondoka kwako fi ghiyab umeniachia umeniachia ukumbusho katika kifua changu, umeniwekea fi sadri bustan wa maktaba wa madinatul al'ab, umeniwekea katika kifua changu bustani njema na library kubwa na eneo la furaha la recreation, kama sehemu mji wa michezo, mapembea na starehe kwa ajili ya watoto. Na haya makusudio yake ni kwamba nasema kuondoka kwako wewe umeniachia bustani kubwa. Bustani napata kuchuma matunda na kula na kupata upepo mzuri, kukaa chini ya miti yake na kupata raha zote, mandhari nzuri. Na haya ni mambo ulioacha matunda yako ya kutusomesha na kutujalia tukawa watu wa kuweza kupata riziki zetu kwa kule kutusomesha kwetu na elimu uliotupa. Halafu umetuachia maktaba, library kubwa sana. Kila mara tunakumbuka yale uliokuwa ukitusomesha, yale imekuwa kama library. Babangu amenifunza hichi na hichi na hichi na hichi. Yani yale maneno aliokuwa akikwambia au akikufundisha yako kama kwamba kakuachia katika kifua chako library kubwa, elimu kubwa ulipata kutoka kwa baba huyu. Na jingine Madinatul Al'ab, mji wa michezo na mapembea, yani ile starehe ulioipata baada ya kuondoka kwa mzee, kwa jitihada yake kukufanya wewe kuwa binadamu mwenye thamani katika jamii na mwenye kupata starehe za maisha kwa kile kipato unachokipata kwa fadhila za mzee baba huyu. Kwa hivyo tafaa tuombee dua wazee wetu, tuombee dua sana, tuombee dua sana. Kila mara tuseme Allahumma ihfadh abana, ewe Mola hifadhi baba zetu, warham man ghaba minna, na warehemu kila aliyeghibu katika hao. Wallahu almusta'an.